Naitwa Anko G na naripoti kutokea kijiji cha Kabanga, na nyuma ya kamera yupo Mwafrika, na ripoti hii inaangazia kampeni za Chama cha Mapinduzi katika kata hii ya Kabanga, ambapo muwania nafasi hiyo ya udiwani kwa awamu ya pili, kwa maana ya kwamba 2020 2025, na sasa anawania nafasi hiyo 2025 mpaka 2030. Naye si mwingine ni Hafidh Abdalla ambaye katika siku ya leo ameweza kuhitimisha kampeni za kutafuta kura za chama hicho pamoja naye mwenyewe pia kujiombea kura katika kata hii ya Kabanga, ambapo amehitimisha katika kijiji cha Kabanga.
CCM oye! Nzaza oye! Mama Samia oye! Doto Jason Bahemu oye! Na Hafizi je? Sijasikia. Hafizi je? Hapo sawa. Ndugu zangu wananchi wa Nzaza, wakati naingia mwaka 2020 tulikuwa na changamoto mnazijua. Nyingi tumezitatua. Tulikuwa na changamoto ya maji katika vijiji hivi, vitongoji, lakini tulipambana, bomba la maji limefika huku sasa, si ndio? Lakini hiyo changamoto mkiona mmekosa, basi tumekosa wote Kabanga. Mkiona mmepata maji, tumepata wote maji. Hapo vipi? Ndugu zangu wananchi wa Nzaza, wakati naingia, mnakumbuka soko letu lilikuwa limekanda lile soko la kimataifa. Lilikaa muda mrefu zaidi ya miaka 15 bila kujengwa. Lakini nilipoingia tumelisimamia soko. Leo sasa hivi mkipita pale mnaona soko linamalizia, si ndio? Na naamini lile soko litaisha, vijana wetu wanaojiajiri pale wengi wataendelea kupata ajira pale. Hatutowafukuza vijana pale. Nzaza oye! Sasa wananchi, mwaka 2020 mnakumbuka tulisema tutaanzisha ujenzi wa kituo cha afya. Mnakumbuka? Ujenzi wa kituo cha afya tayari tumeuanzisha. Eneo tumeshalitenga, eneo limeshapimwa na vifaa tumeshakusanya. Leo hii ilani ya Chama cha Mapinduzi imesema kwamba wilaya Ngara vitajengwa vituo vya afya vitatu, kikiwepo na kituo chetu cha afya cha Kabanga. Kwa maana hiyo wananchi, ujenzi huu ukianza, hamna mwananchi atachangishwa kutoa hela kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya. Hapo vipi? Nakumbuka kabla sijaingia tulikuwa na uhaba madarasa shule ya msingi Nzaza, tukaongeza madarasa, lakini mwaka huu serikali imetenga madarasa 137 kwa ajili ya shule za msingi. Kwa hiyo natamani tuongeze darasa jingine pale Nzaza ili watoto wetu wasiendelee kubanana. Hapo vipi? Nzaza oye! Jamani, mambo mengine mengi mnajua mimi mtu kazi, na sasa hivi siendi kujifunza kazi kwenye udiwani, naenda kufanya kazi ambayo wananchi wangu wanataka tuifanye. Na mnajua kulikuwa na matatizo, kuna watu binafsi binafsi wakipata changamoto huwa tunawasaidia. Matatizo ya kijamii kwenye misiba tunakuwa pamoja. Kwa hiyo mimi nitoshe tu kusema wananchi, tarehe 29 nawaomba sana twende mkanipigie kura mimi, mkampigie kura rais wangu na mbunge wangu. Hapo vipi? Mpo tayari kwenda kutupigia kura? Naomba sana tarehe 29 nenda na kitambulisho chako cha mpiga kura. Kama umekipoteza, beba leseni yako ya udereva. Kama hauna, beba na kitambulisho chako cha NIDA. Hivyo vyote ukienda navyo kwenye kituo cha kupiga kura, utapiga kura. Na naomba kitu kimoja hapa sasa hivi, sitaki kuongea sana, napenda sana kusikiliza kero za wananchi ili nami niwajibu au nione jinsi gani tutakuja kuzitatua.
Kutoka hapa katika kijiji cha Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera, Anko G, na katika ripoti hii ulikuwa na mimi mwandaaji wako Anko G, na nyuma ya kamera alikuwepo pia Mwafrika.